Tulikaa na askofu. Bahati nzuri askofu wa kanisa la EAGT hili ni mnyenyekevu kama kuola. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu, kwa sababu angekuwa askofu anaye mwenye makuvimba, Waswahili wanasema anavimba, asingekubali kunisikiliza. Nikamwambia askofu, mimi nilikuwa hata usingeniita, nilikuwa nakutafuta. Kanisa hili lilipoanza kuwa na mzozo wa kugawanyika vikundi, katika kanisa moja ambalo lililogawanya, kiongozi mmoja akanipigia simu akaniambia, Cassian, tunakuomba uwe upande wetu, ututetee. Nikawaambia Biblia ndiyo pekee inaweza kutetea mtu. Nyinyi ni wenye haki ama kanisa lililopo lenye haki, sina mimi mtu wa kumtetea. Maana yake neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili, linakata kote kote. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumtetea kama hayuko sawasawa na neno lake. Haleluya. Akasema basi tuangalie, tukae huku tupige injili. Nikamwambia subiri nikaongee na askofu kwanza. Ainuliwe Mungu sana, yule askofu EAGT anapiga kelele na anasema utakatifu ukoje. Na baada ya kuongea naye nikagundua, oho, huyu yuko vizuri, acha tuendelee kupiga injili. Sasa mimi kwa sababu niko kwenye kanisa langu ambalo nimelikanyaga na ninamjua askofu wa kanisa hili, hakubaliani na injili za uongo. Kwa jina la Yesu nakutamkia, uache injili za uongo ziende kule, wewe baki na Yesu mzima mzima. Haleluya. Tutasema kweli pasipo kuipindisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba Biblia ni kipimo cha askofu. Haleluya. Hata kama ni askofu wako, asipokaa kwenye Biblia, achana naye. Usitishwe na ile kora. Kuna maaskofu leo wa makanisa wanaongoza watu kwenda motoni, lakini na mimi nasema hadharani leo, ole wako wewe ambaye umepewa dhamana ya kusimama madhabahuni kwa ajili ya kuwakilisha mbingu, ukanena kinyume na Biblia, una ole kubwa sana kuliko mtu anayekusikiliza. Kwa hiyo ujumbe huu umekuwa ujumbe mgumu sana. Niliongea na kanisa la TAG, nikasema na askofu mtoka mbali, kazungumza naye sana, nikamwambia wokovu ni 100%, hakuna 98, hakuna 98. Nikamwambia ni kweli umepanda makanisa, kanisa la TAG linakuwa sana. Anajua hapa wapo wengine wakina TAG, wangapi wako TAG hapa? Nyosha tu mkono. Hiyo ndio shida. Nikasema na kanisa la TAG, kasema kanisa hili ndio linapambana, lina wito mzuri na watu wanapanda makanisa, kanisa hili linakuwa kwa kasi, lakini Mungu hahitaji tu tupande makanisa, anahitaji tupate kujenga utakatifu, hata kama makanisa yatakuwa machache. Hicho ndicho Bwana anachokihitaji kwa jina la Yesu. Kujaza watu kwenye kanisa, hilo Bwana hajalikusudia. Bwana amehitaji mtu mmoja aliyezamilia katika kweli kwa ajili ya kwenda mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo nikasema na wito huu, nilianza na kanisa la TAG na ujumbe ukawa ni mgumu sana, kwa sababu kanisa hili ni mkubwa, linaheshimiwa, ikawa ukakasi. Nikawaambia habari ya matengenezo. Amebaki mzee mmoja anapiga kelele, na yeye anaagaaga hapa, anasema nani nimwachie kijiti? Hata yule askofu wake hapigi kelele, anasema vitu vingine. Mzee anapambana kulirudisha kanisa likae kwenye njia yenyewe lililoiacha. Askofu amenyamaza. Nikasema, askofu, ole wako, nafasi uliyopewa na Bwana kama usipoitumia vizuri. Askofu ana nafasi ya kutamka jambo, sehemu zote makanisa yalipopandwa yakafata. Sasa kama askofu hazungumzi vitu muhimu, huyu ni askofu ana kazi gani?
Nini maana ya uaskofu? Ni mwangalizi na mwelekezaji. Watu watendeje kazi pasipo kuacha matakwa ya Biblia? Maanake kama usipoelekeza hivyo, unachosimamia ni bure, ni kuwapeleka watu motoni. Ila ukimwambia mtu anakuambia wewe ni kijana wa juzi tu, umeokoka juzi. Huwa ninawaambia sikiliza, kwa Mungu hakunaga juzi au muda umepita.
Amen.
Daudi alikuwa mdogo, lakini ndiye aliyetifua tifua akamuua Goliathi.
Amen.
Usiangalie uchanga wako wa kiroho, angalia ukiroho wako wa Mungu anavyokutazama. Haleluya. Usitishwe na askofu, watazama Biblia. Usipime uchanga wa kiroho kwa namna yoyote ile. Eti kwamba umeokoka juzi wewe unakuja kumsaisha askofu. Askofu ni nani ambaye anaweza asisaishwe kama yeye ni sawasawa na Biblia? Huu muda lazima tuambiane ukweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wana furaha? Usitishwe na jengo, usitishwe na title. Acha kupigania title. Kuna watu wajinga kabisa. Unasema kanisa letu, kanisa letu ni kubwa sana. Kanisa sio title. Kanisa ni mtu mmoja aliyekubali kubeba msalaba ulio wa kweli kwa ajili ya watu wa Mungu wengine. Kanisa linaweza kutokea hata ndani ya RC, Mroma ni Katoliki anayesimama kufuata Biblia, hilo ni kanisa takatifu. Mmoja kawepo ndani ya kanisa hilo. Kanisa anaweza kawepo ndani ya AIC mtu mmoja aliyekataa mafundisho ya uongo, lakini yuko mle, Bwana anamtafuta mtumie kuwaokoa waliomo mle ndani. Na ndio wewe ambaye uko TAG, uko kwa Wasabato, uko AIC, uko Moravian, uko KKT, fuata Biblia uokoe watu waweze kwenda mbinguni. Haleluya! Wewe ndio kanisa la leo, wewe ndio mtume wa leo, wewe ndio unayetarajiwa kuokoa watu na dhambi zao. Piga kelele, usiache, waambie watu makosa yao. Biblia inasema injili sio kusifia, injili ni kuonya, injili ni kukemea, injili ni kusaisha. Yesu alikuja duniani akasema, sikuja kutangua torati. Yeye ndiye aliyekuja kufanya injili ya kusaisha. Alikuja kukusaisha, alikuja kutimiliza. Kutimiliza ni nini? Ni kusaisha pala pakuwa sawa, hapajakamilika. Sasa mtu mmoja anakuambia wewe mtumishi unasema sema watu. Yesu mwenyewe alikuja anasema sema watu. Ongeza makofi kama unanielewa. Hatutafuata mkumbo, tutafuata Biblia. Hatutafuata mkumbo, tutafuata neno lake. Neno ndio salama yetu, neno ndio dira yetu, neno ndio njia ya kila mahala. Hautaweza kufika mbinguni pasipo Biblia. Yeyote anayepinga Biblia hawezi kwenda mbinguni. Yeyote anayekataa kuongozwa na neno lake, huyo anaenda motoni kwa jina la Yesu. Lazima tufuate Biblia. Tutawajua watumishi wa Mungu wa kweli kwa njia ya neno lake, mtawatambua na kuwapima imani zao na roho wao kwa njia ya neno lake. Haleluya! Kwa hiyo ukivuka hapo umeharibikiwa. Ukivuka hapo umeharibikiwa. Na imani yoyote inapimwa kupitia Biblia. Haijalishi mchungaji ananena kwa lugha, haijalishi mtume anafanya miujiza ya ajabu, lakini kipimo cha mchungaji, kipimo cha nabii, kipimo cha mwimbaji, cha mwinjilisti, kanisa lolote, imani yoyote inayoinuka inachakatwa kupitia Biblia. Haleluya! Ukiona imani haiingiliani na Biblia, weka pembeni, hata kama ni askofu kiasi gani. Nimekuwa na wito wa makanisa.
Amen.
Kuna watu ambao wamefuatilia. Nimeitwa Mungu katika muda uliopita, miezi miwili mitatu imepita, nimepata wito wa makanisa. Huu wito ukanisumbua sana, na kila wito ambao Mungu amekuwa akiniambia, ninaposikia mbona Mungu wito huu ni mgumu sana, Nikatamka wakati wa vipindi vyangu kwenye televisheni yangu, nikasema kuna kitu ambacho Bwana ameniambia Tanzania nizungumze, lakini ni jambo gumu sana kulipokea, lakini kwa sababu linatoka kwa Bwana nitalitekeleza na nitalifanya. Niliposikia ujumbe huu nikaanza kuachilia kupitia mitandao ya kijamii duniani wanakonifuatilia. Ujumbe huu umekuwa ni mgongano wa makanisa. Nadhani makanisa yamevurugika, viongozi mbalimbali wakaingia wakawa juu kabisa, wakaanza kunijia juu, wakanitukana wenye kunitukana, wenye kuniambia umechanganyikiwa, wenye kuniambia hujasoma Biblia, wenye kuniambia wewe kasome chuo cha Biblia ndio uje utuhubirie. Haiwezekani maaskofu wakachanganyikiwa halafu wewe ukapata kuijua Biblia. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba Biblia ni kipimo cha askofu. Haleluya.
Amen.
Hata kama ni askofu wako asipokaa kwenye Biblia, achana naye. Usitishwe na ile kora. Kuna maaskofu leo wa makanisa wanaongoza watu kwenda motoni, lakini na mimi nasema hadharani leo, ole wako wewe ambaye umepewa zamana ya kusimama madhabahuni kwa ajili ya kuwakilisha mbingu, ukanena kinyume na Biblia. Una ole kubwa sana kuliko mtu anayekusikiliza. Kwa hiyo ujumbe huu umekuwa ujumbe mgumu sana. Niliongea na kanisa la TAG, nikasema na askofu mtoka mbali, kazungumza naye sana, nikamwambia wokovu ni 100%, hakuna 98, hakuna 98. Nikamwambia ni kweli umepanda makanisa, kanisa la TAG linakuwa sana. Anajua hapa wapo wengine wakina wa TAG, wangapi wako TAG hapa? Nyosha tu mkono. Hiyo ndio shida. Nikasema na kanisa la TAG, kasema kanisa hili ndio linapambana, lina wito mzuri na watu wanapanda makanisa, kanisa hili linakuwa kwa kasi, lakini Mungu hahitaji tu tupande makanisa, anahitaji tupate kujenga utakatifu, hata kama makanisa yatakuwa machache. Hicho ndicho Bwana anachokihitaji kwa jina la Yesu. Kujaza watu kwenye kanisa, hilo Bwana hajalikusudia. Bwana amehitaji mtu mmoja aliyezamilia katika kweli kwa ajili ya kwenda mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo nikasema na wito huu, nilianza na kanisa la TAG na ujumbe ukawa ni mgumu sana, kwa sababu kanisa hili ni mkubwa, linaheshimiwa, linabeba watu wengi kwenda katika uzima wa milele. Ikawa ukakasi. Nikawaambia habari ya matengenezo. Amebaki mzee mmoja anapiga kelele, na yeye anaagaaga hapa, anasema nani nimwachie kijiti? Hata yule askofu wake hapigi kelele, anasema vitu vingine. Mzee anapambana kulirudisha kanisa likae kwenye njia yenyewe lililoiacha. Askofu amenyamaza. Nikasema, askofu, ole wako, nafasi uliyopewa na Bwana kama usipoitumia vizuri. Askofu ana nafasi ya kutamka jambo sehemu zote makanisa yalipopandwa yakafata. Sasa kama askofu hazungumzi vitu muhimu, huyu ni askofu ana kazi gani? Nini maana ya askofu? Ni mwangalizi na mwelekezaji. Watu watendeje kazi pasipokuacha matakwa ya Biblia? Maanake kama usipoelekeza hivyo, unachosimamia ni bure, ni kuwapeleka watu motoni. Ila ukimwambia mtu anakuambia wewe ni kijana wa juzi tu, umeokoka juzi. Huwa ninawaambia sikiliza, kwa Mungu hakunaga juzi au muda umepita.
Amen.
Daudi alikuwa mdogo, lakini ndiye aliyetifua tifua akamuua Goliathi.
Amen.
Usiangalie uchanga wako wa kiroho, angalia ukiroho wako wa Mungu anavyokutazama. Haleluya. Usitishwe na askofu, watazama Biblia. Usipime uchanga wa kiroho kwa namna yoyote ile.
Eti kwamba umeokoka juzi wewe unakuja kumsaisha askofu. Askofu ni nani ambaye anaweza asisahishwe kama yeye ni sawasawa na Biblia? Huu muda lazima tuambiane ukweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wana furaha? Nikasema na ujumbe mwingine wa kanisa, ujumbe wa Adventista wa Sabato. Kanisa ni nini? Ni mtu mmoja aliyekubali kumpa Yesu maisha yake. Hilo ndio kanisa. Usitishwe na jengo, usitishwe na title. Acha kupigania title. Kuna watu wajinga kabisa. Unasema kanisa letu, kanisa letu ni kubwa sana. Kanisa sio title. Kanisa ni mtu mmoja aliyekubali kubeba msalaba ulio wa kweli kwa ajili ya watu wa Mungu wengine. Kanisa linaweza kutokea hata ndani ya RC Mroma ni Katoliki anayesimama kufuata Biblia, hilo ni kanisa takatifu. Mmoja kawepo ndani ya kanisa hilo. Kanisa anaweza kawepo ndani ya AIC mtu mmoja aliyekataa mafundisho ya uongo, lakini yuko mle, Bwana anamtafuta mtumie kuwaokoa waliomo mle ndani. Na ndio wewe ambaye uko TAG, uko kwa Wasabato, uko AIC, uko Moravian, uko KKT, fuata Biblia uokoe watu waweze kwenda mbinguni. Haleluya! Wewe ndio kanisa la leo, wewe ndio mtume wa leo, wewe ndio unayetarajiwa kuokoa watu na dhambi zao. Piga kelele, usiache, waambie watu makosa yao. Biblia inasema injili sio kusifia, injili ni kuonya, injili ni kukemea, injili ni kusaisha. Yesu alikuja duniani akasema, sikuja kutangua torati. Yeye ndiye aliyekuja kufanya injili ya kusaisha. Alikuja kukusaisha, alikuja kutimiliza. Kutimiliza ni nini? Ni kusaisha pala pakuwa sawa, hapajakamilika. Sasa mtu mmoja anakuambia wewe mtumishi unasema sema watu. Yesu mwenyewe alikuja anasema sema watu. Ongeza makofi kama unanielewa. Mhubiri Yesu tu. Unajua maana ya injili wewe? Injili sio kwamba Yesu anaokoa, hata mpakani anajua Yesu anaokoa. Muislamu anajua Yesu anaokoa, ila amejizima data.
Amen. Hey!
Na ndiye anayejua kabisa kwamba ataleta kiama, ila tu ni ile hali ya kufata mkumbo. Kwa jina la Yesu, hatutafata mkumbo, tutafata Biblia. Hatutafata mkumbo, tutafata neno lake. Neno ndio salama yetu, neno ndio dira yetu, neno ndio njia ya kila mahala. Hautaweza kufika mbinguni pasipo Biblia. Yeyote anayepinga Biblia hawezi kwenda mbinguni. Yeyote anayekataa kuongozwa na neno lake, huyo anaenda motoni. Kwa jina la Yesu, lazima tufuate Biblia. Tutawajua watumishi wa Mungu wa kweli kwa njia ya neno lake, mtawatambua na kuwapima imani zao na roho wao kwa njia ya neno lake. Haleluya! Hata Roho Mtakatifu, sikiliza, mimi naambiaga wewe usititishe kwa kunena kwa lugha wewe. Yesu mwenyewe anasema nisipoondoka mimi sitawaagizia Roho nani? Msaidizi. Lakini huyo Roho atakapokuja atakuja kunena yale niliyoyanena. Atakuja kutembea mule mule nilimotembea, hatovuka mipaka hapo. Kwa maana gani? Kwa nini Roho anazuiwa yeye mwenyewe kufanya mambo ambayo yako nje ya neno lake? Kwa sababu angeruhusiwa afanye mambo ambayo yako nje ya neno alilolisema Yesu, tusingegundua roho wa shetani na wa Mungu.
Amen.
Walokole wengi leo, wachungaji wengi leo wamekuwa wakisingizia Roho Mtakatifu ameniambia.
Ndio Roho kanionyesha huyo mume sio wa kwako. Sawa baba. Roho wenyewe Mtakatifu ananena kwa mipaka, anaweka mipaka yake ni kwenye neno, ili umgundue huyu Roho utampima ndani ya Biblia, maana yeye mwenyewe anapimwa kupitia neno lake. Hawezi kutoa mambo yaliyo zaidi ya kile neno. Neno limeshakamilisha. Hata Roho Mtakatifu ana mipaka ya mafunuo. Nikapewa ujumbe wa Sabato. Saidia kitambaa changu mtumishi, kako hapo hapo. Ninakusalimia tu, kae sawa sawa. Haleluya, haleluya. Nikasema na Wasabato, Bwana alikuwa amewapa neema ya pekee. Walipeperusha bendera ya kusema kwamba hakuna masuala ya mapambo. Watu wakasema kweli, aka kanisa nako kako vizuri, japokuwa kako kidini dini ndio, lakini kanasimama vitu vizuri, kanatunza maadili ya kanisa. Ndio Wasabato wa zamani wakasifiwa vizuri, na watu walikuwa wanatamani kuoa kwa Wasabato. Lakini sasa hivi shetani naye amepagawa kanisa la Wasabato. Nikawaambia na ninyi acheni kujivuna, mmedondoka, mnahitaji matengenezo, mnahitaji matengenezo. Sasa hivi hata Wasabato wenyewe nakwambia rasta mpaka kule. Usichukie dini ya mtu, chukia uovu, chukia mtu anayetembea kinyume na Biblia. Dini haikupeleki popote. Utakatifu kwanza, utakatifu kwanza. Haleluya, utakatifu kwanza. Najua nimesimama hapa ni kanisa langu hili, na ninyi nazungumza na ninyi marafiki zangu wa EAGT. Humu kuna wababe ambao wanajifanya wababe humu. Nilikuwa naongea na askofu mkuu aliponiita pale kwake pale Dodoma. Askofu ameshuka sana, na Mungu aendelee kumuinua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amempigania, amemvusha, ni mnyenyekevu sana. Kama angelikuwa askofu hasimami katika kweli, mimi nisingekubali. Mimi nakuchapa tu. Ndio maana niliamua kuacha vitu vyote aliponiita. Nikasema, askofu, nitazuia mialiko yote, nitakanseli vyote, kwa sababu umeniita kwa majira, nilikuwa nataka nikufate. Tulikaa na askofu. Bahati nzuri askofu wa kanisa la EAGT hili ni mnyenyekevu kama kuola. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Kwa sababu angekuwa askofu anaye mwenye makuvimba, Waswahili wanasema anavimba, asingekubali kunisikiliza. Nikamwambia askofu, mimi nilikuwa hata usingeniita, nilikuwa nakutafuta. Kanisa hili lilipoanza kuwa na mzozo wa kugawanyika vikundi, katika kanisa moja ambalo lililogawanya, kiongozi mmoja akanipigia simu akaniambia, Cassian, tunakuomba uwe upande wetu, ututetee. Nikawaambia Biblia ndiyo pekee inaweza kutetea mtu. Nyinyi ni wenye haki ama kanisa lililopo lenye haki, sina mimi mtu wa kumtetea. Maana yake neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili, linakata kote kote. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumtetea kama hayuko sawasawa na neno lake. Haleluya. Akasema basi tuangalie, tukae huku tupige injili. Nikamwambia subiri nikaongee na askofu kwanza. Ainuliwe Mungu sana, yule askofu EAGT anapiga kelele na anasema utakatifu ukoje. Na baada ya kuongea naye nikagundua, oho, huyu yuko vizuri, acha tuendelee kupiga injili. Sasa mimi kwa sababu niko kwenye kanisa langu ambalo nimelikanyaga na ninamjua askofu wa kanisa hili, Hakubaliani na injili za uongo. Kwa jina la Yesu nakutamkia, uache injili za uongo ziende kule, wewe baki na Yesu mzima mzima. Haleluya. Tutasema kweli pasipo kuipindisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu tunapoenda kuanza kuhubiri injili. Niwekee wimbo mmoja hapo, turudi, sauti inabembeleza. Upo? Haupo? Kama upo weka Mwamposa tuimbe. Weka Mwamposa tuimbe kidogo, tumtikise huko na wenzake wako hapa Katavi. Halafu nimeambiwa kwamba walifika hapa, washinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaongea na watu wengi sana leo. Leo nimeamka, mtumishi wa Mungu akanikuta wamekuja hotelini pale, nikawa sipo, natoka asubuhi. Nimeenda kutembelea wapendwa kwenye huu mji wengi. Kwa kuanzia asubuhi natembelea wapendwa na nimeonana onana na wapendwa wachungaji. Ndio maana nimechelewa, nimerudi saa 9 na kitu. Nikasema huu muda huu sijui kama nitabahatika kuvaa na kuondoka na kula. Matokeo yake sasa imefikia hatua nikawa nimewahi na watumishi wa Bwana wamefika. Kwa hiyo nilikuwa napambana niweze kufika kwenye mkutano mapema. Sasa nimefika huku, watu wote wengi wanaoniambia mtumishi, tunayo mafuta haya hapa. Mafuta gani? Nikayaangalia yale mafuta ya ajabu. Kuna mtu amesikiliza ule wimbo wangu wa Dunia kwa Heri? Pale ndipo nilizungumza sana juu ya siri za mafuta ya upako. Kwa hiyo nikamwambia, haya umeambiwa ni mafuta ya upako. Ndiyo baba. Wengine nimewakuta ambao wana uvimbe baada ya kupaka yale mafuta. Wengine magonjwa ndio yamewazidi. Lakini Yesu akufungue kwa jina la Yesu leo. Usikubali kukumbwa na Mwamposa. Mwamposa ni shetani.
Amen.
Ni wakala. Sikiliza, shetani. Kila nchi ameweka maagent watakaomsaidia kila taifa kukokota watu, kuandaa kwa ajili ya kwenda jehanamu. Lakini wewe uliyeko hapo kwenye mkutano wa Katavi, natamka hadharani, naenda hata polisi, nimepelekwa mno, nasema hivi, Mwamposa ni shetani. Bwana asifiwe. Halafu simama tuimbe pamoja dakika chache, halafu twende kwenye injili. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Halafu sogea hapa tuweke video kidogo. Halafu uje unitumie hizi video. Jana sikuzipata hizi video za jana, simu yangu ilikuwa imejaa. Sogea hapa, sogea tu, pafunike hapa, alafu utarudi kule. Hiyo nayo ni moja ya imani. Utarudi kule. Halafu usiende kukaa sehemu ambapo kukaa ili kusimdisturb mwenzio. Kwa hiyo ukitoka pale wewe jua ulikuwa umekaa hapa, na wewe usije ukarudi ukaenda kukaa sehemu ya mwenzako. Kwa hiyo naomba tusogee hapa tuimbe pamoja. Fundi mitambo vipi huko? Muda unakwenda. Leo tumeanza, muda umekimbia kidogo. Na leo nina somo moto kweli. Sogea. Mpaka saa 2 ndio huaga tunafika huko pengine. Kuna eneo nimeenda kuhubiri Burundi huko mpaka saa 3. Bado watu wapo wamejaa. Tuje tukuombee hapo. Muda unakwenda rafiki. Wimbo unaitwa Wachieni Watu jamani. Twende sasa. Huyu DJ. Inawezekana wewe umekuonga Mwamposa wewe, hutaki. Huyu jamaa ananitisha. Sije hapa hataki kumwaibisha bosi wake. Changamka, muda unakimbia.
Nchini Tanzania na dunia kwa ujumla, na baadhi ya manabii na mitume.
Hebu piga tu makofi.
Ujumbe wa Bwana. Bwana ametuma.
Pamoja. Nimeongea ninarudia. Hey. Wachieni watu wa Mungu, Mungu wa kweli.
Nilishahubiri ninarudia.
Hey. Enyi manabii msikie, wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli.
Wachieni watu wamwabudu Mungu wa kweli.
Hey. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hakuna maandiko yanayosema tuwauzie watu mafuta.
Imba pamoja.
Hakuna maandiko yanayosema tuwakanyagishe watu mafuta.
Hey.
Ufunuo kuleta nywele madhabahuni na kucha.
Aha.
Nimeuliza ninarudia.
Nani huyo?
Nani Ninauliza ninarudia.
Tena mwingine? Wanani? Nani nimuulize?
Hivi ni nani nabii mkuu kati yako na Yesu?
Au nifanye?
Na unamwabudu nani? Mwenzetu.
Sogea tuimbe hapo, hapana bwana, sogea.
Ninarudia.
Nani tuimbe?
Nimeongea ninarudia. Uhuru tosha.
Wachieni watu
Waabudu Mungu wa kweli.
Sogea uimbe, sogea uimbe.
Nilishahubiri ninarudia.
Nani?
Enyi manabii msikie.
Wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Wachieni watu
Waabudu
Mungu wa kweli. Nisikie makofi na vigelegele wa kina mama kule namna hiyo. Saa imefika, imefika, saa imefika,
Imefika,
imefika ya kuambia watu kweli,
ya kusema ukweli,
ya kuhubiri watu kweli,
ya kuambia ukweli,
maana Bwana anakuja,
anakuja,
anakuja, anakuja,
anakuja,
anakuja, anakuja. Alisema tuandae watu,
alisema tuandae watu.
Saa imefika, imefika, saa imefika, imefika ya kuambia watu kweli,
ya kuambia watu kweli,
ya kuambia watu kweli,
ya kuwapasha watu ukweli,
maana Bwana anakuja,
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 anakuja.
Alisema tuandae watu,
Alisema tuandae. Pigia Yesu makofi tena na vigelegele ya juu, shangwe na vigelegele.
Waimbaji
Wa Injili, waimbaji wa Injili,
waimbaji wa Injili, ni muda wa kuambiana ukweli,
Ni muda wa kuambiana nini jamani?
Ni muda wa kuambiana ukweli.
Ni muda wa kusema na waimbaji wa Injili.
Najua mtanichukia, mtanichukia, maana wengi hampendi ukweli.
Maana wengi hampendi ukweli.
Najua mtaniombea hata nife,
Najua kuna watu wanataka nife.
kama wengi walivyochukia nilipopona.
Kuna watu walichukia nilipopona.
Ukweli,
Mnaimba mpate pesa.
Umeniacha
Injili ya kweli. Waimbaji mnasikia?
Umeniacha wito wangu,
Mmeacha wito wa Mungu, waimbaji sikia.
Geuka kuwa DJ Kopa siku hizi.
Mmeanza kuimba mabango mabango na vichwa.
Nyimbo zenu imekuwa za mipasho,
Imekuwa kama DJ Kopa.
Unaimba ili msifiwe,
Unaimba ili mfahamike.
Rudi
Msalabani Bwana anawaita wote. Alafu sikilizeni hizo nguo zetu, sikilize vizuri.
msalabani, Iutakase upya.
Alafu mnatuvaliaje nguo?
Mnazotuvalia
Enyi waimbaji na wanakwaya, sikia,
hata kwenye nyimbo zetu,
kwenye video
kama za watu wa duniani,
yaani ni kama za Bamedi.
Nuru na giza haiwezi
Nuru na giza kuchangamana.
Utieni msalaba
Mtapona. Pigia Yesu makofi na vigelegele mahala ulipo.
Makosa nimeongea, ninarudi.
Hey! DJ wangu nishushie kidogo.
Tieni watu wamwabudu kweli.
Hey! Hebu weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Nisikie shangwe na vigelegele tena. Halafu mwambie jirani yako usinitikise, nisikilize ujumbe wa Bwana. Mwambie usiniguse, usinitikise. Funika macho yako tupate kuomba, tukimbie haraka. Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa majira haya. Neema yako yatosha. Ruhusu tena ile nguvu ambayo uliachilia dakika chache ambazo alizitumia yule mwizi msalabani, alipata uzima wa milele. Nami ndizo nahitaji hizo dakika zilizosalia hapa mbele, nitumie kuwaleta watu wako kwako. Ongea na wachungaji, ongea na waumini, ongea na wale ambao wameamini na ambao wanatamani kuamini, lakini kwa sababu neno lako linasema mwisho hautafika mpaka kweli ienee kote. Na hata leo kwa njia ya kanisa hili, kwa njia ya mchungaji huyu na timu yake yote, wamesababisha mji huu asiwepo hata mmoja akasema sikusikia. Na ndio maana mkutano huu wameuweka nje, hata walioko mbali hawataki kusogea. Kuna vyombo vinasukuma sauti mpaka mbali, nami kwa sauti ulionipa nipatie nguvu mpaka mwisho wa mkutano huu, ili wasikie hata majumbani mwao, asiwepo hata mmoja siku hiyo akasema sikusikia. Baba, saidia watu watakaosikia kweli yako wakajitoe kukukimbilia wewe. Wakati unapiga kelele kwenye dunia hii ukiwaambia watu wageuke, maana muda wa kurudi kwako umefika. Sasa sema na kundi hili katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Biblia inasema Yesu anaendelea, kama hivyo hivi ilivyokuwa, dalili hizo zilipotokea ndizo zilizomchukiza Bwana. Kuna dalili mbalimbali ambazo zimetimilika katika dunia hii ya leo, lakini kanisa la leo liko gizani, wachungaji wako gizani. Dalili ambazo Yesu alizisema ya kwamba zitatokea zote zimetimilika. Watu wameendelea kuzama gizani, wachungaji nao hawana habari ya kuamsha waumini wao. Wachungaji wamejali kuhubiri habari ya mapokeo, kuhubiri habari ya sadaka, kuhubiri habari ya mafanikio. Wachungaji wanahubiri habari ya kujenga dunia, hawaonyeshi alama za nyakati, hawaonyeshi alama za nyakati. Kila ukisimama kwenye makanisa unasikia injili inasema pokea kuinuliwa, pokea kuendesha magari, pokea kujenga nyota yako, pokea kwenda kwenye familia nzuri, pokea kujenga machumba, pokea kwenda magari, kwenda Marekani. Watu ndio injili zimetapakaa. Hakuna injili tena ya kuwakumbusha watu ya kwamba tumefika mwisho wakati. Hata kwenye kanisa hili la TAG na EAGT, hata makanisa mengine hauwezi kusikia tena hizi injili za kwamba Yesu anarudi. Jamani, hakuna. Kila mmoja akisimama anasema pokea kuinuliwa, anasema naona kuinuliwa, anasema naona kupandishwa cheo, na yaani hakuna injili inayokukumbusha habari ya marejeo ya Yesu. Lakini jioni ya leo Yesu ameituma kwako, nataka nikukumbushe ya kwamba mfalme wa falme anakuja na mawingu. Jiandae, anakuja na mawingu. Jiandae, anakuja na mawingu. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Kama ulikuwa uzani unadhani ya kwamba hatarejea, dalili zote alizozisema zimekwisha kukamilika, japokuwa wachungaji hawakuamini. Bwana amenituma nisimame nikukumbushe ya kwamba alichokisema chote kimekamilika. Tunachongoja unyakuo peke yake, tunasubiria unyakuo mama yangu, tunasubiri unyakuo binti yangu, tunasubiri unyakuo. Ni saa ya kutengeneza na Bwana, ni saa ya kutengeneza na Bwana. Kama kuna jambo ambalo halijakaa sawa, parapanda italia. Tengeneza leo, tengeneza leo, tengeneza leo. Watu wakataa Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, anakuja na ujira wake. Kila mmoja atamlipa. Mama yangu utalipwa, baba yangu utalipwa, kijana utalipwa. Sijajua hapo ulipo umemfanyia nini Bwana. Tafakari maisha yako, tafakari mwenendo wako, tafakari ujana wako. Sikiliza, unadhani ya kwamba kumpa Yesu maisha yako mpaka uzeeke? Kuna watu wengine wanasema mimi kumpa Yesu mpaka nizeeke. Yesu anahitaji vijana leo wamtumikie yeye, wamtumikie yeye. Baki na Yesu ukiwa kijana, tengeneza na Yesu ukiwa kijana. Usingoje ugue, usingoje ulazwe eti ya kwamba ugonjwa huu umenizeesha sana, acha nimpe Yesu maisha. No, Yesu anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku mbaya. Mama yangu una nguvu leo, Yesu anakuita. Kijana una nguvu leo, Yesu anakuita. Hata yeye hataki wazee, anahitaji vijana, anahitaji vijana, anahitaji vijana. Vijana wa TAG, vijana wa EAGT, mko wapi leo? Mfanye injili hii, maana Bwana anawaita vijana, anahitaji tupige kelele, tuambie makanisa yageuke, tuambie ulimwengu ugeuke, tuwaonye wachungaji waliokengeuka. Wako wapi vijana? Wako wapi mabinti? Wako wapi waombaji? Sikiliza mpendwa, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Watu wa Katavi, sina injili nyingine, ninakuambia Yesu anakuja. Dalili ambazo alizozisema katika Ufunuo 17, Ufunuo 17, soma mtumishi, Ufunuo 17, zipo dalili mbalimbali alizozisema zitatokea. Hebu sikiliza kidogo, soma.
Ufunuo 17 mstari wa ngapi?
Inasema wa kwanza, anasema
Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba
akaja mmoja wa malaika saba,
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu
akasema nini? Akaniambia, ndio, njoo huku, nikakuonyesha hukumu yule kahaba kahaba mkuu aketie juu ya maji ameketi juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, na wao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati
ya yule kahaba mkuu, aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati katika uasherati wake.
Uasherati wake.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Akanichukua katika roho akanipeleka jangwani, nikamkuta mwanamke ameketi juu ya mnyama alikuwa mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba Yeye alikuwa na pembe 10.
Na mwanamke yule,
Na yule mwanamke aliyemwona alikuwa amevikwa Rudia vizuri, soma vizuri hapo.
alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau. Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa.
Alikuwa amevikwa ndio rangi ya zambarau na nyekundu, Alikuwa amefanyaje?
Amepambwa.
Ninarudia tena, amefanyaje?
Amepambwa.
Narudia tena, amefanyaje?
Amepambwa.
Weka kituo hapo vizuri, mchungaji na watu wote mlioko hapa. Yule mwanamke alikuwa amefanyaje? Amefanya nini? Rudia tena kuanzia hapo juu kidogo.
Nitarudia mstari wa 4.
Inasema, na yule mwanamke yule alikuwa amevikwa ilikuwa nguo ya rangi ilikuwa ni ya zambarau, alikuwa na nyekundu, amepambwa tena kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu Achia hapo, sikia.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Yohana alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo, alipokuwa ameteswa na wale ambao walikuwa hataki aendeleze Injili, wakamkamata Yohana wakaenda kumtupa kisiwa cha Patmo. Walipomtupa kisiwa cha Patmo, Bwana akamjia, akamtokea, akamwambia Yohana, njoo nikuonyesha hukumu ya yule mwanamke ambaye ni kahaba. Ni hukumu ya mwanamke kahaba ambaye amenikataa, Niasi kwamba na yule mnyama alipoinuka akainuka kutoka katika nchi, mwenye ajenda za siri. Yeye ana pembe mbili. Kwa nini ana pembe mbili? Sikiliza, Papa ana vyeo viwili. Cheo cha kwanza anatawala Itali kama rais. Hapo Italiani hakuna rais anayetawala, na katika uchaguzi wa kipapa sio kwa kupiga kura, wanatumia moshi wa kishetani. Ukikuelekea wewe umechaguliwa kuongoza nini? Kuongoza Itali. Wewe ndio rais wa Itali, utatawala. Sikiliza, anaposema na yule mnyama na pembe mbili, maana yake ni utawala wa kipapa, ni mamlaka ya kipapa, ni serikali hii inarudisha mabavu yake duniani, itakuja kukusanya kanisa. Kanisa limewekwa sehemu hii katika umoja wa makanisa ulimwenguni. Sikiliza, na yule mwanamke umekwisha kumjua. Ishara yake ya kwanza ya kumjua mwanamke huyu ameawa, vaa viatu vitakavyokwenda vizuri katika utakatifu, achana navyo, ni mapambo ya kikahaba. Nikwambie, sikiliza, nikwambie mama yangu, hiyo mikufu yako ni masuala ya kujipamba. Tupilia mbali mikufu yako, maana yote hiyo inaashiria kujipamba. Anavaa mwanamke kahaba, tupilia mbali huko. Nisikilize nikwambie mama yangu, ukitaka kukubaliana na kanisa takatifu, kanisa takatifu ni kuyavua mawigi, ni kuyaweka pembeni. Kanisa takatifu ni kuvua hereni na kuweka pembeni. Kanisa takatifu ni kuvua mikufu na kuweka pembeni. Kanisa takatifu ni kuvaa viatu ambavyo haviwatii watu kwenye unajisi. Maana yake wanawake wanaovaa viatu vya fashion utawakuta leo wanatembea ndani ya kanisa, wanakwaya wamekubaliana na mafundisho ya mwanamke kahaba, mambo ya fashion, mambo ya kujipamba, mitindo ya kidunia, mitindo ya kikahaba, na ndiyo imejaa hata kanisa la EAGT. Ninasema na wanakwaya, ninasema na washirika, achilia mapambo ya kikahaba, ni mafundisho ya kikahaba, achilia kujipamba. Wanaojipamba watakatifu ni kupitia Roho Mtakatifu peke yake. Jaza Roho Mtakatifu, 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 jaza Roho Mtakatifu. Waachie makahaba. Maana yake yule mwanamke kahaba atahukumiwa, ana watoto wake atahukumiwa. Ishara ya kumtambua mtu aliyemkataa Mungu sio kunena kwa lugha. Angalia mavazi. Nataka nikwambie, mavazi ni tabia yako ya ndani. Acha kupinga. Biblia inasema katika Methali 7:10, akamkuta mwanamke ana mavazi ya kikahaba. Hakumuuliza chochote, lakini alipotazama akaona mavazi yake yanaashiria huyu ni kahaba. Maana yake, sikiliza, hauwezi ukavaa kujistiri mpaka hapa ukaenda kujiuza, hakuna atakaye kununua. Lazima uvae kimini ili uvutie makahaba. Tabia yako inatambulishwa na mavazi ya nje. Sikiliza, imani yako tutaijua. Umeokoka kweli, unanena kwa lugha kweli, tutaona mavazi yako, tutaona mwenendo wako. Lazima ukimbie mavazi ya kikahaba, ondoa mavazi ya kikahaba, acha kujipamba. Kubali kujazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu. Mapambo ya watakatifu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Sikiliza nikwambie, huyu mwanamke ana watoto wengi, usihangaike. Kuna watu wanasema mimi siwezi kwenda kwa Bikira Maria, nimemkimbia. Lakini sikiliza, bado una tabia za yule mwanamke kahaba, maana watoto wake wapo EAGT, watoto wake wapo TAG, wamekubaliana kwenda na mitindo yake. Utawajua tu
ya kwamba huyu ni mtoto wake.
Hautahangaika. Ya Yohana anasema hautahangaika kumjua yule mwanamke, utaangalia amepambwa kwa dhahabu, amepambwa kwa marumaru, amepambwa kwa vitu vya thamani. Hata watoto wake ukiwatazama ambao wanatudanganya ya kwamba wameokoka, hautahangaika kuwajua. Hata kama wananena kwa lugha, angalia mavazi yao, angalia mwenendo wao, angalia kuongea kwao, angalia maisha yao yanafanana na mama yao. Ni kujipamba, ni kujipamba. Na makanisa mengi leo
wanasema Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia rohoni, Mungu anaangalia rohoni.
Nisikilize mama yangu, utahukumiwa na yule mama yako kahaba. Usikubali kuhukumiwa na mwanamke kahaba. Kubali kutengeneza kuanzia leo, kubali kutengeneza kuanzia leo. Yesu anakuja. Dalili za ulimwengu zimetimilika, watu wamemwasi Mungu, wanamsingizia Roho Mtakatifu.
Mimi nanena kwa lugha shindarababa sikaraba rikarababa. Sikiliza, siku moja Nimeenda kwa mchungaji mmoja, kila akinena ananena, najiuliza hii ni lugha gani? Ngoja nisikilize, mbona ananena lugha tofauti huyu? Nikamsogelea, sasa amenistukia. Kila nikisogea na yeye anasogea pembeni. Na mimi nikasema sikuachi wewe, nataka nigundue kitu. Nikasogea. Na yeye mwisho wa siku akachoka, akasema sasa kunijua na unijue, mimi nanena kwa lugha yangu. Nikasikiliza anasema shamba la babu la katani, shamba la babu la katani, shamba la babu la katani. Nikasema oho, kumbe wengine wanaunganishanaga hivi. Ukijaribu kuunganisha pale shamba la babu la katani, shamba, ukipiga mara mbili mbili inaonekana kama ni lugha za mbinguni.
Nataka nikwambie, lazima ujaze roho wa kweli, jaza roho wa kweli. Ukitaka ujaze roho wa kweli, lazima uache mawigi, acha rasta, acha hereni, usijidanganye kunena kwa lugha. Umevaa kikaba, Roho Mtakatifu hawezi kushuka kwa mtu kahaba. Roho Mtakatifu hawezi kushuka kwa mtu ambaye amekoboa umbo lake na uso wake. Haiwezekani Roho Mtakatifu aje ndani yako. Umekataa uumbaji wa Mungu. Mungu alikuumba mweusi, ona uso wako mweupe, hawezi kushuka Roho Mtakatifu. Hayo ni mashetani, hayo ni mashetani, hayo ni mashetani, hayo ni mashetani. Umeungana na yule mwanamke kahaba. Toka kwa mwanamke kahaba jioni ya leo, toka kwa mwanamke kahaba jioni ya leo, toka kwa mwanamke kahaba jioni ya leo. Mwambie jirani yako, Roho anayenena kwako, kama unanena kwa lugha na una wigi, mwambie toka pepo, toka pepo, toka pepo. Mwambie hivi, kama wewe umejichubua uso wako, wewe hauwezi kujawa na Roho Mtakatifu. Toka pepo, toka pepo, toka pepo. Mungu alikuumba na sura nyeusi, unamwambiaje haulikosea? Eti unasema ningekuwa mweupe. Ina maana Mungu ni mjinga, alikuona haufai, alikuona unapendeza. Hata kama ni mweusi mweusi, baki hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Hata kama ni mweusi mweusi, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Sikiliza. Ambao wamekataa yule mwanamke kahaba, au utamjua tu amekubali ngozi yake kama ilivyo, hata kama ni mweusi mweusi, mwambie asante Yesu kwa weusi weusi, weusi wangu asante, weusi wangu asante, weusi wangu asante. Siwezi kukataa weusi wangu, nitamshukuru Mungu, nitamshukuru Mungu, nitamshukuru Mungu.
We unasema nimekimbia kanisa la kikahaba la mama kahaba. Unakuja kutudanganya huko, tunakujua. Mimi nakupa siri, huu muda makanisa mengi yamejawa na mapepo.
Nasema hivi, injili hii kupatie leo wokovu mpya. Kuanzia jana tengenezeka kwa jina la Yesu. Bado huko kwa yule mwanamke kahaba, anasema na yule ni mama wa makahaba. Ishara ya kumjua ni kujipamba.
Mama wa makahaba ana watoto. Mama wa ni rais.
makahaba
Pirokore. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Unaokoka mpenda Yesu. Hebu angalia uso wako. Unakuta kiimbaji hapa, rangi nyeupe, huku ya karoti, huku ya mchungwa, huku ya ndizi, huku ya hapa, halafu kapo hapa kameanza erika kaka erika kaka erika baba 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 erika baba baba, toka hapa, weka pepo wewe, shetani mkuu, okoka mara pili.
Eti Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unasali wapi? Mimi nasali kanisa la Roma.
Wewe tengeneza mic. Amna bwana wewe.
Maiki nyingine. Nataka nimalizie hapo ujumbe. Yes. Haleluya. Sikiliza watu wa Mungu, weka maiki yangu vizuri wewe. Weka vizuri maiki. Rudisha hai ile ile mpaka kieleweke. Haleluya.
Sikiliza. Wanakuambia njoo kwangu upokee muujiza. Mwamposa atakwambia njoo hivyo hivyo ulivyosikiliza. Mungu anataka matendo na imani vifanane. Wanaokataa hivyo ni wakina Mwamposa ambao wanasema mimi unajua baba, nimekuja ninahitaji muujiza.
Watakuuzia mafuta. Lakini watu wanaoenda mbinguni, upako wa Yesu Kristo unaendana na mavazi yako. Utakatifu kwa nje lazima, utakatifu kwa ndani lazima. Imani bila matendo imekufa. Mkimbie yule mama kweli kweli. Toka kwenye imani za makahaba, toka kwenye imani za mashetani, toka kwenye imani za makahaba. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasemaje? Mstari wa 5.
Mstari wa 5 maandiko yanasema hivi.
Inasemaje? Sikia.
Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo.
Mwanamke Asivae mavazi yafanyaje?
Yampasayo.
Yampasayo nani?
Mwanamume.
Mwana nani?
Mwanamume.
Wewe mtu wa EAGT, mwanamke aliyeokoka asivae mavazi ya nini? Yampasayo nani? Ehe.
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Wala mwanamume asivae mavazi Ya mwanamke.
Kwa maana kila afanyaye
Kwa maana kila avae suruali mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Sikiliza mtu wa Mungu, neno halijabadilika.
mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Hakuna mwanamke anayevaa suruali ya kiume, haipo suruali ya kike, suruali zote ni za kiume. Shetani amefanya eti kijifungo, eti kwa sababu kishikizo kiko huku, hiyo inaitwa tu ni suruali, lakini inaitwa ni nini? Ni suruali, ni ya mwanaume. Hiyo sio gauni, ni la mwanaume.
Shida sio suruali. Inawezekana mtu akasema, mtumishi, kwani imeandikwa wapi suruali? Wana na wewe soma katika Biblia vizuri, soma maandiko matakatifu. Haleluya, haleluya. Tunaendelea wa Petro wa kwanza 3 mstari wa 3 mpaka 6. Twende twende. Petro wa kwanza 3:3 mpaka 6.
3 anasema hivi.
Inasema
kujipamba kwenu,
anasema kujipamba kwenu
kusiwe kujipamba
kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia
kwa nje, yaani kusuka nywele, na kujitia dhahabu.
Ngoja kwanza, ngoja, rudia kidogo. Inasema
Anasema hivi.
Inasema hivi, wakina mama mpo? Anasema hivi, nani huyo? Nani? Anasema
Anasema hivi. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu Sikiliza, weka nukta.
yaani kusuka nywele, na kujitia dhahabu, na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni.
Biblia iko wazi. Wewe mwanamke sikiliza, hiyo ni Biblia yako unayosema kuvaa tunavaa tusikiliza. Anasema kujipamba kwenu wanawake mliokoka. Hivi mmeisoma Biblia vizuri? Kwa nini umesuka?
Hebu wewe. Hebu mtikise jirani yako. Wewe mbona unasuka? Biblia inakataa. Umeokoka? Muulize, wewe umeokoka?
Kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nini?
Sasa nauliza walokole EAGT na wanakwaya hapa. Nilikuwa naona kwaya ziko hapo.
Yesu anaweza. Rasta mpaka huko. Nasema kuanzia leo lazima utoke kwenye imani ya mama yule kahaba. Hata kama unashangalaizi hapa, wanakwaya mnaoimba hapa, toka kwenye imani za giza. Achia hiyo mizimu, achia hiyo mapepo. Bwana kufungue kwa jina la Yesu. EAGT hapa, muokolewe kwa jina la Yesu. Sikiliza. Mimi nahubiri nje ya nje na ndani ya nchi. Hawa walikuwa wanaimba hapa, wamevaa hapa, kama wananena kwa lugha, waambie leo wana mashetani. Isiwe kujipamba kwa nje, kwa kusuka nini? Kusuka nini? Ni mtindo, ni kujipamba. Wewe ulitoka tumboni mwa mama yako umesuka, ndio kujipamba. Kujipamba huko ndio mama wa makahaba amepambwa, watoto wake wanasuka nywele. Yaani nakwambia usihangaike, mimi nanena kwa lugha kweli au kuna kashetani kananena. Angalia ulivyo tu kwanza, msisumbuane. Mtu anakuja hapa, mtumishi, unajua mimi niombee, ninapita kwenye shida na kuangalia kwanza. Wewe umeokoka? Nimeokoka kabisa, nanena mpaka kwa lugha. Mwambie hasa huyu wewe, hii bukufu umejaa. We mama haujaokoka, ndio maana unasumbuliwa bado na nguvu za giza. Nimeokoka jamani. Nasema hivi, kunena kwa lugha kusikutishe. Wanaonena kwa lugha hata waganga wa kienyeji wananena. Leo namaliza kabisa hapo. Sikilize. Isaya 3 mstari wa 16 mpaka 23. Leo tunasoma hapa.
3 mstari wa 16 Bwana akasema, tena kwa sababu binti Sayuni, wana kiburi,
inasema, Mungu akasema binti Sayuni, watu wa binti Sayuni wana kiburi
na kuenenda na shingo,
wa kuenenda kwa shingo wenye shingo zilizonyoshwa
zilizonyoshwa, na macho ya kutamani.
Sikiliza vizuri, naanza wewe nisikilize. Mimi sichekeshi hapa. Rudia vizuri hiyo andiko.
Bwana akasema, kwa sababu binti za Sayuni,
Bwana akasema, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda
wana kiburi, na kuenenda na shingo zilizonyoshwa.
Anaposema fasiri yake shingo zilizonyoshwa ni nini? Ni yale mamikufu. Hiyo ndio lugha ya Biblia, shingo zilizonyoshwa, kuenenda kwa shingo. Twende mbele.
Anasema hivi, na macho ya kutamani.
inasema Macho ya kutamani ni wanja. Usihangaike kumwangalia mtoto wa kahaba. Angalia eti mama mchungaji amepaka wanja, mwambie mama hujaokoka kwa jina la Yesu. Okoka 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 kwa jina la Yesu. Okoka. Waliookoka hawapaki wanja, maana unaashiria ukahaba na zinaa, macho ya tamaa. Macho ya kikahaba yanaitwa kibibilia. Unapaka wanja ili jicho lifanyaje? Ili umwangalie mme wa mtu na mlembolia namna hii. Heno heno. Ushinde kwa jina la Yesu jioni ya leo. Muda hautoshi, unakimbia, lakini nataka nimalize kabisa. Mstari wa 23, endelea mtumishi, endelea hapo hapo.
23.
Inaendelea.
Na vioo vidogo, na kitani kizuri, na vilemba, na utaji, hata itakuwa, Hata itakuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa.
ndio, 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 ndio,
Upaa siku ya mwisho hiyo. Kila ambaye anasuka nywele atahukumiwa siku ya mwisho. Kila ambaye anaweka wigi atahukumiwa siku ya nini? Itakuwa upaa na uvundo siku ya mwisho. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 mpaka 10 inasemaje?
Timotheo wa kwanza
inasema,
Timotheo wa kwanza sura ya 2
ndio 2 mstari wa 9 inasema, hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi Ya kunini?
mstari wa 9 hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Rudia vizuri.
Nitarudia.
Sikiliza.
Hivyo hivyo
hivyo hivyo wanawake wa Mungu,
anasema hivyo hivyo, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
anasema wanawake mliokoka na mjipambe kwa mavazi Ya kujistiri. Na kuuliza hivi, mavazi unayovaa ni ya kujistiri? Hauwezi ukavaa suruali ikakustiri wewe mwanamke, umbile lako ni tofauti na mwanaume. Mwanamke akivaa suruali ni matusi, hayo ni matusi. Hata kama ana kamwili kadogo, suruali lazima ikubane, itakuchora maumbile yako. Suruali hakuna cha mtu mwembamba, suruali na kuachilia matusi tu, haijalishi nionekana ni ya kike, hiyo inaitwa ni suruali. Suruali haiwezi kukustiri. Kwa jina la Yesu achana na suruali, kwa jina la Yesu achana na kimini, kwa jina la Yesu achana na nguo hizo, na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Shida sio suruali, lakini hiyo suruali ukiiweka kwa mwili wako utafanyaje? Yesu anasema mtu yeyote amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kufanya nini? Amekwisha kuzini naye. Sasa wanawake leo wanaojipigisha mambo ya kusema Mungu anaangalia roho, niangalie mavazi. Unayevaa suruali ile umbile lako umelikaza. Wanaume wangapi umewazinisha wametenda dhambi? Wanaume wangapi ndani ya kanisa umewazinisha? Na ndio maana ndani ya kanisa uzinzi haukosi leo. Wachungaji wanazini, wachungaji wanazini na wanakwaya wao. Kwa nini? Kwa sababu mavazi wanayoyavaa ya kujibanabana, wakishona kwaya sare, unaambiwa ni gauni ndio, lakini limeshika makalio hivi, halafu kiko hapa Yesu Nasema mama yangu, angalia maumbile yako yasije kuwafanya watu wakaingia kuzimu, kwa sababu Yesu anasema amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini.
Wangapi umewazinisha ndani ya kanisa? Simama kwa miguu yako nikomee hapo leo. Sogea hapa kidogo.
Yesu anasema kanisa hilo litaonekana tena. Wanawake watasema wanampenda Yesu. Kanisa hilo litamwasi Bwana. Walokole wanafanana na dunia, walokole wanafanana na ulimwengu. Mavazi ya kikahaba wanayo, mavazi ya kibamedi wanayo. Usiondoke sasa, sogea, piga hatua, acha sehemu ulipo, tuombe pamoja. Hili somo ni refu, nimeamua kuliachia jana. Tutakuwa na semina Jumamosi kesho. Sogea hapa uliyesimama pale, sijajua kuna kikundi gani hapo. Piga hatua pale, sogea tu hapa. Wakina mama mlioko kule kwenye miti, usiondoke hapa, ni hatari sana. Sikiliza sauti ya Mungu, tunataka tuombe tu hapa kidogo, hatutachukua muda, maana Roho ananiambia nimelimaliza hili somo huko, sitaki kulirudia tena kesho hapa, maana ndio ugonjwa wa kanisa la leo. Watu wanasema Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Lakini ngoja nikwambie, Yesu anapigana na kanisa lake, anawaambia lazima msifanane na dunia, anawaambia lazima mjiokoe, mfanane na mimi. Ni wewe rafiki yangu, usijipambe kwa mavazi ya kidunia, usimfuate yule mwanamke kahaba. Mavazi hayo Mungu wa Mwamposa amekamata dunia.
Mungu wa kina Suguye amekamata dunia. Kanisa la Kirumi linalosema mavazi yote ni sawa. Usikubali, mtu wa Mungu. Sogea sasa, sogea. Ninaona wakina dada wako kule kwenye mti, ninaona wakina mama walioko kwenye magari kule. Njoo hapa tuombe sasa. Natamani tuombe. Ujumbe huu najua umewafikia watu wengi. Wewe uliyebaki hapa, tengeneza na Bwana. Injili hii ndio injili ya milele inayoita watu wajitofautishe na dunia. Lazima tufanane na Yesu, lazima tujitenge na dunia. Watu wakikutazama wakuone unamwakilisha Yesu. Kabla hujaongea, wasiongee wewe ni kahaba, wasiongee wewe ni muhuni, wamuone Yesu kwenye maisha yako. Sogea kabisa hapa, sogea kabisa hapa, usibaki mbali. Sogea kabisa hapa, usibaki hapo, sogea, pigeni hatua, Piga tu hatua.
Kisha utanikuta sasa.
Yeah.
Yaani ukiisha tu nifanye.
Walioko kule.
Sioni.